الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وأستاذنا ومعلمنا مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kuzitaka ziada na rehma na amani zimfikie mwalimu wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa watukufu Waislamu, kama kawaida katika siku hii ya leo, nyakati kama hizi tunakuwa na programu ya darsa letu ambalo ni darsa la tarbia, na siku hii ya leo insha Allah taala tutaendelea mahala ambapo tumesimamia wiki iliyokwisha. Lakini kabla ya kuendelea, watukufu Waislamu, huwa mara nyingi tunatoa tanbihi na zinduo kwa wale watu wenye tabia ya kusali kisha wanachomoka, kana kwamba hizi darasa haziwahusu, kana kwamba hizi darasa wanatolewa wengine, wao ni mashehe wala hawahusiki. Tunawakumbusha tukisema ya kwamba endapo mtu atakimbia darasa akasimama akaondoka pasina kuwa udhuru wa kisheria, na yale mafunzo yanayofunzwa siku hiyo hayafahamu, hayajui, na kila siku bado ni mwenye kukosea katika matendo yake ya kiibada, mtu huyo atambue siku ya Kiyama atasimama mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala na ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haijuzu kusimama kuondoka na darsa linatolewa isipokuwa pale ambapo uko na udhuru wa kisheria. Ikiwa kwamba hauna udhuru wa kisheria ukaondoka tu basi kwa kupuuza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ole wako ndugu yangu, usijikuti siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu na wewe akakupuuza. Watukufu wa Islamu, haya yamekithiri katika jamii yetu. Naweza mkasali takriban watu 300 400, lakini watakaokaa na kusikiliza darasa hawazidi watu 30 25. Aina al-akharun, walio wako wapi wengine tuliokuwa nao sambamba katika kutekeleza ibada tukufu ya sala ya maghrib? Tayari wameondoka. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea moja kwa moja katika darasa letu mahala ambapo tumesimamia wiki au kabla ya wiki iliyokwisha. Tulikuwa tunazungumzia adabu mushtarikatun baina al-bai' wal-mushtari, adabu zinazoshirikiana baina ya muuzaji na mnunuaji, adabu zinazoshirikiana baina ya muuzaji Tunaingia kipengele cha saba katika adabu ambazo tulikuwa tunazungumzia, ambacho kinasema as-sidqu fil muamalati wa bayanu al-uyubi in wajadat. As-sidqu fil muamala, katika adabu ya kufanya biashara ambayo inaambatana baina ya muuzaji na mnunuaji. As-sidqu fil muamala ni watu kuwa wa kweli pindi wanapofanya biashara, pindi wanapoamiliana katika biashara. Wa bayanu al-uyub in wajadat, na mtu kubainisha aibu ya bidhaa yake ikiwa kwamba ile bidhaa ina aibu. Mfano, unauza gari, lakini gari lako hilo lina matatizo, kusema kukamata fre ni mtihani. Maanake huko hapa watu wako pale, unaanza kukamata kidogo kidogo, kwa kuwa fre yako haikazi vizuri. Lakini akatokea mtu akaipenda hiyo gari, akakwambia, Sheikh Swaleh, mimi nataka nikuuzie hii gari yako, nimeipenda, hamna shida, alhamdulillah, na mimi niko tayari kuiuza. Utapomwambia hivyo, mbainishie kwamba hiyo gari ina aibu. Sikia, lakini pamoja na kumuuzia gari yangu kuna aibu fulani, tatizo lake fre haikamati, fre haikamati, yaani inabana fre, yani ni mtihani. Ndio maana ukitembeza jitahadhari na kwenda mwendo wa haraka haraka, unaweza ukajikuta unafanya ajali. Lakini leo hakuna, anakuja mtu anakuambia nataka kuuza hii gari yako, na wewe kwa kuona shida ya pesa, alhamdulillah, wallahi hamna tatizo, hii gari kabisa, mimi mwenyewe naiuza ni basi tu, nilikuwa naipenda sana. Unaficha zile aibu, anaficha zile aibu. Wamama wa masokoni, biashara nyingi leo kina mama ndio wafanya biashara, wanamume ni wenye kukaa kwenye migahawa. Huyu ulimwengu wa leo, wafanya biashara wengi ni kina mama. Si ajabu kamkuta mume kuanzia asubuhi mpaka jioni amekaa kwenye ligalala kahawa. Wallahi tusidanganyane. Hebu fikiria, unataka kuligalala kahawa kuanzia asubuhi mpaka jioni katika mazungumzo, hautatetana. Ndio maana pale utajikuta umeteta, ukimaliza kuteta unaongea porojo, unafanya nini, isipokuwa wale wachache waliorehemiwa na Mwenyezi Mungu. Alafu mke yuko sokoni kwa sioni, mke ndio anafanya kazi, mume yeye kazi yake ni kukaa nyumbani. Tulibadilisha, hii sio Uislamu sheikh. Mwanamume ndio kufanya kazi, majukumu ya maemezi, matumizi ya chakula na kadhalika ni ya mwanamume. Uislamu unatufunza mwanamume, choka, toka ukamwangaikie mke wako, njoo umeemea, alafu mke hakupikie. Sasa mke yuko kwa sioni anauza vikwembe. Katika kuuza vikwembe kuna mtu anakuja kumrangulia, bwana, mimi nataka duzene 20 za vikwembe. Duzene moja ni pea au pea 12 za vikwembe, duzene moja. Anataka sasa duzene 20 za vikwembe. Yule muuzaji wa vikwembe anajua kama kuna vikwembe ambavyo ndani kwake panya Uliza vile duzeni nibebaka 20. Kuna duzeni takriban tatu, naona vikwembe vimeliwa na panya. Naona nilipaka vikwembe vimeliwa na panya. Wallahi, wallahi vikwembe vyangu vilikuwa vizuri. Wewe peke ulionaga. Si nilikuwa nafunua na viona wewe peke yako. Vikwembe vyangu vilikuwa vizuri, ndugu yangu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Anajikausha, kumbe ni mwizi maskini. Anafanya ghish, anamuibia mtu. Ndio maana Uislamu unatufunza tuwe wa kweli katika kufanya biashara, asidqu fil muamala, na tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, ili biashara yetu Mwenyezi Mungu aiweke baraka. Kubali ni matatizo. Anafanyaje? Anasubiri hivi, hamna umeme, duka fulani wanawashaga buji, anachukua ile noti, anaikunja, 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 anaipeleka kubahatisha, kapime, wende kapita, na anajua ina aibu shekhe, anapeleka ile noti. Maskini yule mwenye biashara na yeye kwa zake na shida, toka asubuhi hajapata riski, anaona noti 10,000, hana muda wa kuichunguza, anaweka huku shekhe. Unampa noti mbovu na anakurudishia noti zingine nzuri shekhe, na anakupa bidhaa yake. Ndio maana Mtume akasema ikiwa kwamba muuzaji na mnunuaji watakuwa wa kweli katika kuamiliana, katika kutendeana biashara yao, wote wawili wanapata baraka. Wa in kadhaba, na ikiwa kwamba patakuwa mmoja wao ametumia uongo, akasema uongo, wakatama, au akafichika kitu katika aibu anajua iko nayo kwenye bidhaa yake, akasema simwambia kaka aibu, akakauka, sawa, muhiqat barakatuhu au muhiqat barakatu bai'ihima, huyo mtu anasababisha baraka za ile biashara kuondoka. Muhiqat maanake dhahabat, baraka ya ile nini inaondoka ya biashara. Lakini ikiwa ni kitendo ambacho kimetenda na mmoja, mwingine hajui kitu, mmoja ndo akawa muongo, huyu ndo anakosa baraka kwenye ile biashara. Na wallahi hakuna jambo likubwa katika biashara yako kama vile Mwenyezi Mungu kuweka baraka kwenye biashara yako. Leo watu akili zetu zinalilia tujaze bidhaa kwenye maduka yetu, waone mashallah duka limejaa mpaka bidhaa zingine ziko chini. Lakini hilo sio kubwa ndugu yangu, unaweza kuwa na kidogo kikawa na baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wateja wanapishana mara kwa mara katika duka lako. Mwingine amejaza bidhaa kwa kuwa anatumia uongo katika kufanya nini biashara, akakosa wateja chef, na amevijaza mndi. Kumbe cha muhimu tu tunatafuta baraka za Allah katika kufanya nini? Kufanya biashara. Tayib, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa min al-kadhib fi al-bay', na miongoni mwa uongo ambao umetapakaa hata hizi zama zetu kwenye biashara, al-i'lanu an tanzilat wa miyatin kadhiba. Kuna zile tangazo al-i'lan an tanzilat, wanasema ni zile tangazo za kushusha vitu bei. Hii simu kawaida bei yake mfano ni 800,000, mfano mathalan, sawa. Unasikia mtu anaweka al-i'lan, tangazo kwenye biashara, promotion promotion promotion. Hii telefone ilikuwa 1,200,000 lakini tumeshusha 800,000, karibuni sana. Shekhe, mtu anasikia vile anasema inatoka 1,200,000 mpaka 800,000. Acha nikachukue zile hela niwahi promotion bwana. Kumbe hiyo 800,000 ndo bei yake shekhe. Tangazo za uongo. Mtu anatoa tangazo eti ameshusha bei, kumbe hakuna chenye ameshusha. Kuna danganya watu shekhe. Na kwa kuwa watu wengi ulimwengu wa leo wanataka vitu vya bei rahisi, wewe ukishasikia kitu kimetoka 900,000 kinauzwa 600,000, nisiachi bwana. Kumbe maskini anakucheza akili, bei ni hiyo hiyo. Hii ni haramu shekh, haijuzu. Ndio maana Uislamu kasema wa minal kadhibi fil bay', miongoni mwa uongo unaopatikana katika biashara, Al-i'lanu an tamthilat wahmiyatin kadhiba, watu kuzagaza zile promotion za uongo bandia, sawa, liyuhima nasa, ili kuwavuta na kuwalaghai watu. Watu wakishasikia vile watajitahidi wakimbilia ile promotion na bidhaa yake. Wayakhdaahum, na wanawakhadai, wanawadanganya watu. Si promotion nyingi za leo zinakuwa ni hivyo hivyo. Zile promotion Sheikh, ukizichunguza uongo unakuwa mwingi Sheikh. Wewe unajua umepata, kumbe umepatikana. Adabu ya nane. Ya saba tulisema asidqu fil muamala, kuwa mkweli katika kufanya biashara na kubainisha aibu ya bidhaa yako ikiwa kwamba bidhaa ina aibu. Adabu ya nane, atasamuh watasahul fil bai'i washarai, watu kusameana na kupuuziana. Atasamuh wakati wa kufanya biashara na kuwekeana wepesi katika kufanya biashara. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, rahima Allahu rajulan samhan, rahima Allahu rajulan samhan idha baa, idha kana bai'an fala yatashaddadu fi raf'i as-si'r. Mwenyezi Mungu rahimallahu rajulan, anamrehemu mtu ambaye atakuwa ni mwenye kusamehe wakati wa kufanya biashara. Wakatafsiri maulama hii hadithi ya Mtume, anamrehemu Mwenyezi Mungu mtu mwenye kusamehe, bimaana idha kana bai'an, ikiwa mtu ni muuzaji, iko na duka lake anauza bidhaa miongoni mwa bidhaa, fala yatashaddadu fi raf'i si'ri, hawakazii watu katika kupandisha bei. Mtu huyo yuko na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Amerangua kitu mathalan 15,000, kakifikisha dukani pale kafaidika 3,000, 4,000, 5,000, kurahisishia watu. Mwenyezi Mungu anamwekea baraka kwenye biashara. Lakini leo sio hivyo Sheikh. Unaweza ukafika duka Sheikh la Muislamu, kona ajabu Sheikh. Eh bana, hiki kiatu ni ngapi? Ah, hicho kiatu hicho ni 80,000. Mbona bei kubwa wallahi. Ndio hivyo na sisi tunarangua hivyo, utafanyaje kaka? Wewe ukishasikia 80,000 unafanya nini? Na uko na 20,000 unachomoka Sheikh. Unapochomoka unasikia mbona unaenda? Sasa useme na uweze ni uko nazo. Wapi kweli nasikia hata aibu kusema. Wewe ongea tu, usiwe na aibu. Eh bwana, wallahi nasikia aibu. Kwa kweli mimi nilikuwa najua labda ni 20,000 na ndio niko nazo tu. 20,000 hapo hamna kitu. Basi inshallah mimi nachomoka. Lakini njoo mara moja, basi ongeza kidogo. Ongeza 20,000 nyingine nikupe 40,000. Eh bwana, mimi ndo zenye niko nazo hizo 20,000. Basi leta bwana, riski ya John tusikatai. 80,000 Sheikh. Mpaka 20,000. Sikuua watu huku Sheikh. Huku ni kuua watu Sheikh. Anakupiga 80,000. Akishakupiga 80,000 unasikia hata aibu kuongea. Eh bwana, mbona unaenda bila kuaga? Eh bwana, wallahi nasikia hata aibu maana pesa zenye niko nazo ni ndogo sana. Njoo kwanza bwana, sasa uko na ngapi? Yaani hapa mfukoni niko na 20,000. We nayo 20,000. Ongezea basi 20,000 nyingine kama wallahi ndo zenye niko nazo. Leta basi bwana. Biashara ya jioni bwana, hii riziki ya lala salama tusiache. Unatoka nje unajua huyo mtu aliniambia 80, manake pale ningekuwa niko na 80,000 kabisa bila pa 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 zote angezichukua Sheikh. Naambia biashara itakuwa na baraka gani? Baraka gani? Ndio maana kuna watu wanafanya biashara Sheikh leo miaka 15 wako pale pale.
Biashara yao haitokagi fasi na kuwapiga watu mahela, lakini hawatokagi fasi. Ukikula ile ya haramu, wallahi umempiga huyu Muislamu 80,000. Kesho mtoto anaugua hospitali, unampeleka hospitali, unatoa 150,000. Vichunguzeni hivyo vitu Sheikh. Wewe unapiga 80,000 huko, mtoto kule nyumbani anaumwa, anatoa sasa 50,000, 80,000 Mungu anaichukua na anakupiga na wewe adhabu. Tutafute baraka Sheikh kwenye biashara, na baraka kwenye biashara, tuwe wa kweli, tufaidike kidogo, lakini tupate baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kuwa duka lako lina bidhaa ndogo, lakini Mungu akikuwekea baraka Sheikh, si wateja watapishana. Watu watakwambia una madawa, kumbe maskini hakuna cha madawa Sheikh. Lakini ulikuwa mkweli katika biashara na ukafanya biashara kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Wa idha ishtara, Mtume akaendelea akasema, si hayo tu, Mwenyezi Mungu tena anamrehemu mja pindi anaponunua kitu. Wakatuambia watu wa ilmu, wa idha kana mushtariyan, utapokuwa wewe ni mnunuzi wa kitu, fala yabkhas yuqallil min qimati albidaa, ukawa mwadilifu. Ha? Kuna mtu ameuliza duka la kwanza, bwana, ili kopo la rangi ni 30,000. Akaenda duka la pili 30,000. Akaona Mwalimu Jafari niko na maduka. Akaenda kwa Mwalimu Jafari, ananunua hapo. Kufika kwa Mwalimu Jafari, Sheikh Jafari, ili kopo ni ile ile rangi ni ngapi? Bwana, hii ni 30,000. Sio sasa Sheikh Jafari, wallahi si unaona ule msikiti wote Buterere, ile sehemu ya mimbar rangi imeisha wa. Nilikuwa ni 15,000. Nasema tutoe sadaka nikaenda kupeka. Sheikh Jafari akishasikia msikiti wa Buterere, acha nipate thawabu. Anashusha anaomba. Kumbe anamdanganya Sheikh. Wa idha kana mushtariyan, na unapokuwa mnunuzi kuwa mkweli Sheikh. Unaenda kumdanganya mtu Sheikh. Kule walikuwa nilimpa 300,000, lakini kasema tu nije hapa kwako, jua ni Muislamu mwenzangu. Anakupiga kwanza kimoja, kisha kwambia hivyo unasikia aibu. 300,000. Basi ongezea hata kidogo. Sheikh, unakutana mtu kwa aibu. Hamna hata cha faida hapo, anamwambia basi chukua Sheikh. Anatoa shingo upande ili asimseme jamani mgumu mgumu bwana. Haramu Sheikh. Unaenda kuuza kitu kwa kudanganya watu Sheikh. Na kubwa zaidi unadanganya kama ni cha msikitini Sheikh. Watu hawamogopi Mwenyezi Mungu katika kuamiliana mambo ya biashara. Wa idha iqtada, wakatafsiri wana wa ilmu, wa idha talaba biqada'i duyun fala yushaddidu ala alfaqir. Wewe mfanya biashara, idha iqtada au idha qada, katika riwaya nyingine, anapokujia mtu mwenye uwezo mdogo, labda alikosa, anakwambia nikope ndugu yangu, niko vibaya, nina shida. Fala yushaddid, usimkazii, usimkazii, ni haramu shekhe. Biashara ya leo, oneni sasa uharamu wa biashara za leo. Hichi kikwembe changu ikiwa kama uko na kashi ni 150,000, lakini deni ni 230,000. Huku ni kukaza Sheikh. Deni 230,000, kashi wanakupa kwa 150,000. Na ule mtu hana uwezo, maskini, atafanya aje? Anataka, anakubali kubeba, basi nipe hivyo hivyo. Anakulipa 250,000, wakati kawaida bei yake ni 150,000, anakulipa 250,000. Unamwekea laki nzima ya juu, eti juu ni deni. Ile ile bei ambayo unaitoa kwenye makashi na deni iwe hiyo hiyo, ndio Uislamu unatufunza. Ukimwekea bei ya juu eti ni bei ya deni na hii ni bei ya kashi, haramun. Wanawake wengi biashara yao ni hivyo. Nasikia hii dira, bei ya kuingia ni 120,000, lakini kama ni deni ni laki na 60,000 deni. Sasa utafanyaje? Na wewe unaipenda wa. Basi nipe hivyo hivyo maskini. Idha qtada, Mungu anamrehemu mtu anapoweka wepesi pindi anapofanyia biashara, pindi anapojua na miskini anakuja kumkopesha, Akaweka ile bei ya kawaida. Tayib, dakika tatizame kwenye tastahibu al-iqala sawaan kanat min al-bai' am al-mushtari. Tunarejea katika masala tuliyazungumza, tukasema albayiani bilkhiyar ma lam yatafarraq, wafanyabiashara wawili pindi hawajafarikiana. Bana, hii kanzu ni ngapi? Hii kanzu ni franka 70,000. Umeipenda, ukaitizama, ukaipima, ukatoa 70,000. Zile 70,000 ukizitoa, akazipokea mfanyabiashara, ukaenda na kanzu, sio fike kule nimevitoka emo, malam yatafaraka, pindi hujafarikiana vitoke hapo hapo. Ukishafarikiana naye na ule mwenye uliziana na ile biashara, hiyo kanzu haikubaliki, haijuzu kuirudisha. Bimaana ukiirudisha kwa kugombana, bana, mimi nilikuwa nataka kanzu lakini mbona sihitaji tena, nipe hela zangu. Mtume anasema albayiani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, wauzaji wawili, mfanyabiashara anayeuza na anayenunua, pindi hawajafarikiana, una haki ya kurudisha kitu. Lakini akdu ikishatimia, mafungamano, amekupa na wewe ukachukua bidhaa yake, ukenda ukafika kule, acha nivitoke bwana, siuzi tena kanzu, nitauza suruali. Ukirejesha ni haramu na haijuzu. Lakini sasa kuna kipengele kinarudia hapo hapo, nifateni vizuri. Wanasema tastahibu al-iqala sawa'an kanat min al-ba'i au al-mushtari. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man aqala musliman aqalahu Allahu athratahu yawm al-qiyamah. Akhrajahu Abu Dawud wa sahahahu Imamu al-Albani. Kuna jambo ambalo linapendeza katika Uislamu, wanasema tastahibu al-iqala, ni jambo la kupendeza. Al-iqala sawa'an kanat min al-ba'i au mushtariya, sawa iwe kwenye muuza biashara, muuzaji wa biashara au mnunuu. Al-iqala manake nini? Manake ni kurejesha bidhaa. Inapendeza katika kurejesha bidhaa kwa mtu mwenye amenunua ama muuzaji. Na hapa itapendeza aje? Na kule tushaona kama ukishabeba, mkishapeana tu mgongo hapo tayari usije kageuke shekhe, unakuwa umeenda kinyume na nini? Na sheria tukufu ya Uislamu. Haya ni masala tunataka tufuate kwa makini, sawa? Kabla kutafsiri wa hadithi, wanasema al-iqalatu ruddu sil'a. Al-iqala manake nini? Ni kurejesha bidhaa. Kabla sijatafsiri hadithi, wale wanakuwa na vitabu, ulichukua hii bidhaa kanzu, au ukachukua kitu chochote ambacho umenunua, lakini ukafika kule ukakirudisha, sawa? Wa akhdhu thaman, ukakirudisha, bana, mimi nataka nipe hela zangu, sichukui tena ile biashara, nipe hela zangu. Liraghbati ahadi tarafaini, sawa, kwa ombi la mmoja wao au kwa kutamani mmoja wa haya mambo. Ahaduhuma fi fashi al-aqd, mmoja alivunja biashara, alivunja makubaliano, afwan. Asili ya biashara ni makubaliano ya watu wawili, si ndio? Muuzaji na mnunuzi au mnunuaji, sawa sawa. Yule muuzaji wakati anakuonesha bidhaa yake, kofia yako anaiuza, ukaiona ile kofia ukaipenda kweli, ukatoa hela pale, unatoa hela, yeye akazipokea, tayari imeshakuwa mafungamano aktu, sawa, mshafanya mafungamano ya biashara. Tulisema kule utapofikisha ile kofia yako usirudishi tena, inakuwa imeenda kinyume na Uislamu. Lakini hichi kipengele kinasema ni jambo la kupendeza kurejesha kwa mmoja miongoni mwa muuzaji au mnunuaji ikiwa alipata dharura. Aje sasa, hapa ndo nataka mnifuate. Mwanzo tulikataza na hapa tunasema ni jambo la kupendeza. Faman hasana almuamala lilbai', yule ambaye famin husni almuamala lilbai', katika muamala mzuri wa mfanya biashara muuzaji, khasatan an yuqbila irja'i silati ba'da bai'iha, ni mtu kukubali kurejeshewa bidhaa yake baada ya kuwa ameitoa. Mfano, mimi nimeuza kofia kwa Sheikh Yahya, nikampa hela, tukakubaliana kila kitu bei, alhamdulillah. Nikafika nyumbani nikajikuta kumbe hii kofia sihitaji zaidi, nilikuwa nahitaji nipate suruali ya kuvaa ndani ya kanzu, suruali za ndani ya kanzu zimeniishia. Nikachukua ile kofia nikarejesha. Kidini kwanza, yule mfanyabiashara yuko na haki, akakataa, akasema tayari tushakubaliana, mimi sirejeshi, na hapati dhambi. Lakini katika bora ndani ya Uislamu, pindi unaporejeshewa kitu, labda Muislamu akasema samahani, nilikuwa nahitaji lakini nikajikuta nimejichanganya. Uislamu unatuambia bora zaidi wewe mwenye biashara kumkubalia ili kumwekea wepesi ndugu yako Muislamu. Lakini atapokuja akakwambia lazima nirudishe pesa zangu, anapata dhambi. Sio lazima, ila ni bora kama Muislamu mwenzako anakuambia sihitaji samahani kutokana na dharura fulani, au nilikuwa nimeuza hiki nikakutana walikiniletea walikiniuzia sehemu fulani, sasa nilikuwa nahitaji zile hela zinisaidie matatizo mengine. Dini inatuambia katika muamala mzuri ni kumrahisishia ndugu yako Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na wale ambao wako pamoja na Muhammad ambao ni maswahaba wa mtume Muhammad walikuwa ni makakamavu dhidi ya makafiri. Maswahaba walikuwa kakamavu Sheikh, na hapo ukakamavu tutautafsiri Sheikh. Ukakamavu wa maswahaba dhidi ya makafiri maana yake walikuwa wachelei katika jambo la dini. Ule muamala, mtu unamfanya kafiri kuwa rafiki yako zaidi kuliko hata Muislamu Sheikh. Unasikia, unaona ule polo, ule jamaa kabisa siri zangu ndio anazijuaga. Kafiri huyo Sheikh. Masahaba wakuwa hivyo, kanu ashiddau ala al-kuffar, walikuwa makakamavu Sheikh, lakini wakikutana wao kwa wao ruhamau bainahum, wenye huruma baina yao. Na ndio maana Uislamu kaleta hichi kipengele ili masala yaeleweke vizuri. Ikiwa ni Muislamu mwenzako anakufanyia hichi kitu, kumbuka hii aya Mwenyezi Mungu, kumwamiliana kwa huruma ndugu yako Muislamu. Au kitaki tena, chukua hela yako basi kanunue. Ndio Uislamu unatufunza. Hiyo ni sifa ya masahaba. Tarahum rukaan sujada, utawaona ni wenye kurukuu, wenye kusujudu, bimaana mara kwa mara wanasimamisha sala. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, walikuwa alama zao katika nyuso zao wako na alama kutokana na athari ya kusujudu nyusoni mwao. Na hapa nataka mnifuate hichi kipengele, tumeingia katika masala ambayo sio masala yetu. Walikuwa katika alama zao, nyuso zao wana alama kutokana na athari za kusujudu. Kuna baadhi ya wafasiri wanasema alama zao katika nyuso zao kutokana na athari ya kusujudu, wanatafsiri kama ni sijida. Walikuwa na nuru katika nyuso zao. Hiyo ndo tafsiri ya ukweli au tafsiri sahihi. Walikuwa na nuru katika uso zao. Na Muislamu tutofautishe nuru na sijida, ni mambo mawili tofauti. Kuna mtu yuko na sijida kubwa usoni mwake lakini hana nuru. Ndio leo utamuona hapa hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamati salah, qad qamati salah. Tunamaliza kusali hapa saa 2:30 kwa pale kona na mwanamke huyu, pamoja na sijida yake kubwa, safa ya kwanza hatakuwa na nuru. Na kuna watu wanasali miaka hawana sijida Sheikh, lakini wana nuru. Kumbe Cha muhimu tumwombe Allah tujalie nyuso zetu ziwe na nuru Sheikh. Hapana sijida. Unaweza kuwa na sijida lakini usiwe na nuru Sheikh. Unafanya sijida unatoka nje unawaibia watu. Sijida uko nayo usoni unatoka nje Sheikh mzinifu. Sijida unayo usoni unatoka nje Sheikh unachonganisha watu. Pamoja na sijida yako Allah atakunyang'anya nuru katika uso wako. Na kuna mwingine anasali Sheikh maisha yake akifua hivi hana sijida Sheikh, lakini mtazame iko na nuru Sheikh. Sasa maswahaba walikuwa na nuru katika nyuso zao, sio sijida. Na kuna wale walibarikiwa vyote viwili, wakawa na sijida na wakawa na nuru. Tunarejea katika masala. Maswahaba walikuwa wakakamavu dhidi ya makafiri, lakini wanapokutana wao kwa wao wanahurumiana. Na huu ndio muamala wa Muislamu. Mtu anakuja kununua bidhaa yako, baadaye akajikuta labda maskini, kuna mwingine kaimletea ile bidhaa haihitaji tena. Anapokurejeshea we mfanya biashara, kubali, muone huruma huyu ndugu yako Muislamu. Usiwe mkakamavu, madama akdu tayari umeshachukua, mimi biashara hairudiagi. Huyo sio muamala wa Kiislamu. Tayib. Au iktishafihi annahu ghairi muhtajun laha wa nadama ala sharai, au baada ya kugundua maskini kile chenye amekichukua hakihitaji tena, wanadamahu ala sharai, na akaanza kujutia, kwa nini nimechukua hichi kitu maskini, kumbe badala kuchukua hichi kitu ningechukua hichi ndio kinahitajika zaidi. Akakujia, Sheikh wangu, wallahi samahani bwana, nilikuwa nikuuzia lakini naona sikihitaji zaidi, nilikuwa nahitaji kitu fulani pale. Sikia, mimi ukishachukua kitu urudishagi. Ukishachukua kitu la Sheikh, huu sio muamala wa Kiislamu. Huyu sio muamala wa Kiislamu. Tayib, tunaenda kipengele kingine, tawthiqu duyun, la siyama fi buyu'i al-ajal au al-ajal والتقسيط ونحوه. Tawthiqu ad-duyun, makubaliano ya deni. Kipengele muhimu hiki Sheikh Yahya, makubaliano ya deni, la siyama fi buyu'i al-ajal, na hasatan katika ile biashara ya muda. E bana, nakupa hii dira yangu lakini utanilipa baada ya wiki tatu. Tawthiq ad-duyun, tawthiq ad-duyun, pawepo makubaliano baina yako wewe uliyetoa hicho bidhaa yako na yule unayemkabidhi. Ndio Uislamu unatufunza, sio kumpa tu bwana, chukua hii gari yangu hela, mimi niko na hela ndogo, lakini za kubaki nitakumalizia baada ya wiki tatu. Na yeye anajichukulia yeye, alhamdulillah, wewe hamna tatizo, kila mmoja anaenda, mmoja anaenda. Panakuwaga vifo vya ghafla. Ndio maana Uislamu unatufunza makubaliano ya deni baina yako wewe muuzaji na mnunuaji, sawa. Na khasatan la siyama, na khaswa fi buyu'i al-ajal, katika biashara ya muda, bana nitakulipa baada ya wiki mbili. Pawepo makubaliano hapo, mashahidi wawepo, kama hawapo mwandiko upigwe hapo. Ndio Uislamu unatufunza. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. Ayatul mudayana, enyi mlioamini, mtapopeana deni Kwa muda maalumu kadhaa mtaosikilizana nyinyi wawili, faktubuhu, andikeni, andikeni. Wa tawthiqu duyun yakunu bilkitaba, makubaliano ya deni sheria inatuambia mwandiko, Sheikh, andika. Au arrahn au ad-daman au al-kafil. Arrahan wa dhaman ni nafsu al-maana, au pawe dhamana, pawe dhaman. Arrahan au dhaman vyote maana moja. Pawepo dhamana baina yako wewe na muuzaji. Bana, hakuna mashahidi, lakini shahidi wetu ni Mwenyezi Mungu, ila dhamana ni hii: chukua hii TV yangu, nikikurudishia ndo na nani. Au alkafil, au pawepo mwakilishi. Unataka nikukope gari yangu, sawa, nataka nikupe, twende kwa mwakilishi, kafili. Kafili wetu serikali, tunaenda pale kwa chef de zone. Chef de zone anatuandikia mwandiko kila kitu na nini na nini. Bana, kwa muda fulani tutakuwa umelipa ile karatasi, kopi moja unachukua wewe, ingine anabaki nayo, ingine. Na siku ya kulipana tunaenda kule kule. Ndio Uislamu unatufunza. Adabu ya 11, al-iktharu min as-sadaqa. Wafanya biashara, toweni sana sadaka. Uislamu unatufunza unapokuwa mfanya biashara, kithirisha kwa kutoa sadaka sana. La siyama man yukthir taamul fi suq, khasatan kwa wale wanaofanya biashara sokoni. Hao ndio Uislamu lazima hao ndo kabisa wafanye biashara, watoe sadaka kwa sana, sawa. Wal mandubin, na wale wawakilishi wao. Unaweza kuwa wewe sio mfanya biashara, kuko mwakilishi, Sheikh. Uislamu wallahi, Allahu akbar. Kuna mtu unamwendea sokoni, alhamdulillah Sheikh Yahya, naona mambo mazuri bwana. Unaona hivi sio vyangu, mimi tu ni muuzaji, ni mfanyakazi kama wengine, napewa mshahara wangu. Na wewe toa sadaka Sheikh. Kwa nini Uislamu unakuambia utoe sadaka hata sio mwenye bidhaa? Kwa sababu hii maasi yanayopatikana sokoni ni mengi, na wewe unaopata pale sokoni ndio yamekuzingira. Utesi mwingi, uongo mwingi, haramu zinapitana nyingi, sawa. Katika kufanya biashara sokoni, muda mwingine unajikuta na wewe umetereza Sheikh. Wanaanza kuongea mambo ya siasa na wewe unaanza kuingiza yako porojo porojo. Ndio maana Uislamu katuambia toa sadaka hata kama sio bidhaa yako, zidisha kutoa sadaka. Na Allah anasema innal hasanat yudhhibna sayiat, hakika jema uvuta baya, hakika mema uvuta mabaya. Tunakithirisha kutoa sadaka kwa sababu tunapofanya madhambi basi jitahidi ile dhambi yako fata kwa kutoa sadaka. Hiyo ni hadithi ya Mtume Sheikh. Tufatishe dhambi kwa kutoa sadaka, kwa sababu jema inavuta dhambi. Sasa sokoni panakuwa pako udanganyifu mwingi, watu wengi wanafanya makosa. Unajikuta hata wewe si mwenye mali, ni mfanyakazi kama kawaida, lakini unajikuta muda mwingine umetereza katika yale makosa. Kumbe toa sadaka inakuja kutakasa yale makosa ambayo umejikuta muda mwingine na wewe umechomeka turufu, kumbe ni uongo. Innal hasanat yudhhibna sayyiat. Tayyib. فعن قيس بن أبي غرزة رضي الله عنه قال، kutoka kwa Qais ibni Abi Gharazata, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema atana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa nahnu fi suq, siku moja alitujia mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, na sisi tuko sokoni. Faqala inna hadhihi suqa yukhalituha al-laghwu wal-kadhib. Allahu akbar. Hakika hii soko imeambatana na mambo ya upuuzi na uongo. Mtume alipowakuta wale wakaa sokoni akasema hivi, hakika sokoni kuna mambo mengi ya upuuzi na ya uongo. Fashubuha bisadaqa, Ij'al fiha nasiban bisadaqa, ndo maana yake, au ikhtalituhu bisadaqa. Basi kwa kuwa soko imejaa mambo mengi ya upuuzi na ya uongo, jitahidini hayo mambo ya upuuzi na ya uongo muyaambatanishe na kutoa sadaka. Unaweza ukaikaa sokoni, Sheikh, tamaki hivi akapita mwanamama amevaa jipe ya umu, Sheikh, mapaja yote hadharani. Muda mwingine nao binadamu najikuta umesubaa. Mtume ana hikma kutoa sadaka kwa sababu kuna mambo mengi ya vishawishi sokoni. Sasa zile sadaka unazotoa zinakuja kukufutia haya madhambi ambayo umejikuta umeingia yemo. Hii ni hadithi ambayo alipokea akhrajahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi na akaisahihisha Imamu Albani. Hicho ni kipengele tunamaliza. Tunaingia kipengele kingine ambacho tutazungumzia adabu mbili au tatu, tusimame sawa na muda. Adabu tahusul bai', adabu zinazoambatana na muuzaji. Hizi ambazo tunazozungumza zimekwisha, ni adabu zinazoambatana baina ya muuzaji na mnunuaji. Sasa hivi tunaingia katika adabu ambazo zinaambatana na muuzaji tu, mwenye kufanya biashara iko na adabu zake zinamhusu yeye tu, pasina ule mwenye anakuja kumshorea. Na tukimaliza tutatafuta adabu za ule mwenye anakuja kushora pasina adabu za huyu muuzaji. Tunaanza adabu za muuzaji na kubainisha aibu. Ikiwa kwamba bidhaa yako ina aibu, ibainishe. Tunaingia maisha ya ndoa. Leo kuna mtu anamuona mwanamke fulani, anaenda anamchumbia. Sasa katika kumchumbia yule mwanamke, baba wa mwanamke au mama wa mwanamke au familia ya mwanamke inajua kama mtoto wao anakuwaga na aibu fulani, huenda labda iko na kaupungufu, kuna muda inafikiaka kabisa vinazidi, wanaficha, hawakwambii kitu. Shekhe, unaenda pale unaoa na kukaribisha mahari, kila kitu alhamdulillah ndio inafanyika. Mfikishe mwanamke ndani. Siku moja uko unalala, majini yanapanda. La ilaha illa Allah. Kumbe walikuwa wanajua sana huyu anakuwa na majini yake, mtandika sawa sawa. Anaweza akafanya hata siku ngapi, hana fahamu. Wanakuficha. Huyu ni uongo ndugu yangu, haijuzu katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Nimeruka kwenye ndoa kwa sababu haya yanapatikana hata ndani ya ndoa, Sheikh. Sio kwenye biashara tu, muamala wa aina yoyote. Uislamu unatufunza tuwe wa kweli. Liqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sikia maneno ya mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Albayi'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa. Albayi'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, muuzaji na mnunuaji wanayo alaka na dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ule muda ambao hawajafarikiana. Kuna masala hapa tufate vizuri. Albayi'an bilkhiyar, muuzaji na mnunuaji wa khiyari, kwa sababu unapokwenda dukani kuuza kitu ni khiyari yako. Bwana, mimi nauliza hiyo paketi ya biskuiti ni ngapi? Hii paketi ya biskuiti ni pesa 2500. Una khiari ya kukubali au kuacha, si ndio? Bwana, mbona bei kubwa? Ndo bei ambayo tumerangua na sisi. Kama ni mkweli tumerangua, ndo faida hapa ni ndogo. Unachukua 2500 unazitoa. Ukishazitoa hizo 2500 umezitoa kwa khiari yako. Mtume anasema albay'an bil khiyar. Jamaa anachukua paketi ya biskuiti anakupatia. Baada ya kukupatia, unafika nyumbani, Unatizama ile paketi ya biskuiti, mimi sitaki tena biskuiti, mimi nabibadilisha, narudisha, nataka kilo cha unga, acha njuzie unga, kumbe unga hatuna ndani. Unarudisha ile biskuiti. Mtume anasema malam yatafaraka, pindi hamjafarikiana. Ukishafikisha ile biskuiti nyumbani, kidini haijuzu kuichukua mkishafarikiana na yule ambaye mmeuziana naye, kwa sababu hakulazimisha Sheikh, ni khiari yako, umetoa pesa ukafikisha nyumbani, narudisha bana, narudisha hii, nataka kununua kilo cha mchele, naona biskuiti, haijuzu katika dini tukufu ya Uislamu. Hilo jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam analikataza. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, ikiwa wote wa kweli, yule ambaye anauza bidhaa yake na huyu mnunuaji na yeye ni mkweli, hapa kuwa chenga hapa katikati, sawa. Alhamdulillah, aliuza paketi ya biskuit haijatupa garanti, ngali nzima, na wewe ukatoa pesa yako kwa ridhaa yako, alhamdulillah, na mkawa wa kweli baina yako wewe muuzaji na mnunuaji, Mwenyezi Mungu anakubarikini katika huyo muamala wenu wa wewe kuuziana. Uislamu unatufunza tujiepushe na kuapa wakati wa kufanya biashara, tujiepushe na mambo ya kuapa hapa, na hasatan ikiwa ni uongo ndo kabisa tusiweke viapo. Sheikh, mtu anakuja bana, hii gari lako nimelipenda ngapi? Eh bana, wallahi hii gari bila milioni 50 siitoi. Sheikh, mbona mimi nilikuwa nasema niko na milioni 45? Nisaid Sheikh, basi kwenye hiyo milioni 50 kuna faida. Wallahi hapa tunafaidika tu 200,000 kwenye hiyo milioni 50 faida yangu ni 200,000 Sheikh. Akishamwambia yule mtu anafaidika 200,000, basi 200,000 sio kitu, acha nimpe milioni 50. Kumbe anafaidika milioni 15 Sheikh, gari ya milioni 35. Uongo, na anakuambia wallahi faida hapa tu ni 200,000. Watu unasikia 200,000, acha nitoe bwana, nitoe, hamna faida, nimpe. Kumbe anafaidika milioni 15. Tajannubul alhalf, kujiepusha na viapo wakati wa kufanya biashara, hasatan kwa mtu mwenye kufanya biashara. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, watu wa aina tatu, la yukallimuhumullah, siku ya kiyama Allah hatowasemeza kamwe. Na mnaposikia hadithi zote ambazo zimekuja, ahadithi zote zinazosema Mwenyezi Mungu hatowasemeza kamwe siku ya kiyama, walitafsiri wana wa ilmu bimaana Mungu hatowasemesha kwa huruma, atawasemesha kwa ghadhabu na hasira siku ya kiyama. La yukallimuhumullah, la yukallimuhumullah birahma, Allah atawasemesha ni bihali amesirika sana. Watu wa aina tatu, jamani, tufate darsa. Watu wa aina tatu Mungu hatakuwa na huruma wao siku ya kiyama, isipokuwa atawasemesha na huku iko na adhabu iliyokuwa kubwa. Mtu wa kwanza, wala yanzuru ilaihim, wala hatowatazama jicho la rehma, atawatazama jicho la adhabu siku ya kiyama. Wala yuzakihim, bimaana la yuzakihim min adh-dhunub, siku ya kiyama patakuwa msamaha ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ataomba dua, watasamehewa watu wengi, deliberation ya mwisho. Lakini hawa watu wa aina tatu kwenye huyo msamaha wa siku ya kiyama hawataingia gaemu wa Mwenyezi Mungu. Mtu wa kwanza, walahum adhabun alim, na wako na adhabu kubwa iumizao siku ya kiyama. Mtu wa kwanza qala almusbilu, mwenye kuvaa suruali inazidi kongo la macho ya miguu, kavaa kisuruali kirefu. Kuna mtu anakuja hapa Sheikh, Allahu akbar, Allahu akbar, unatazama suruali Sheikh inaburuta chini kama jilbab. Huyo mtu siku ya kiyama Mwenyezi Mungu hatomsemesha kwa huruma, hatomtazama jicho la huruma. Almusbil, mtu wa kwanza. Na mtu wa pili almannanu. Almannanu walitafsiri wana wa ilmu, man yadhkuru nnasa Bi'atayahu, mtu anakusaidia kitu, baada ya kukusaidia panapita muda, siku fulani anaanza kujisifu na kuwatajia watu kitu chenye alikusaidia. Almananu, sabi bile mimi ndio nimebimpaga, bile mimi ndio nimemsaidia, bile yule kaipata vile si kwa sababu yangu. Huyu mtu sikia kama Mungu atamtizama jicho la rehma pamoja na sadaka yake. Almananu. Mtu wa aina ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema almunafiqu sil'atahu bilhalfi alkadhib, mtu anayetoa bidhaa yake kwa kiapo cha uongo. Wallahi kwenye milioni 50 nafaidika tu 200,000, wallahi basi bila faida ni ile tu. Unaona maisha ya leo, kukaa nyumbani ndio hivyo tena, mtu anaamua kuhangaika. Hii milioni 50 nafaidika 200,000, wallahi, kumbe anafaidika milioni 15. Sasa wewe ukishasikia 200,000, acha basi nipe milioni 50, hamna faida, anakuingiza mjini ndugu. Huyu mtu siku ya kiyama asitegemee rehma za Mwenyezi Mungu. Wafanya biashara, rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake anasema alhalifu man faqatu lisil'ati, alhalifu man faqatu lisil'ati mamhaqatu lilbaraka, yule anayeapa katika kutoa bidhaa yake. Fateni jamani, anayeapa katika kutoa bidhaa yake huyo mamhaqatu lilbaraka, anapungukiwa na baraka, ijapo ile bidhaa ni ya ukweli. Wallahi ndugu yangu, kwenye hii simu nafaidika ni 50,000, na kweli ndio zenyewe unafaidika 50,000. Mungu anakupunguzia baraka, unapunguka baraka za Mungu unazikosa. Ikiwa mtu anaapa kwa ukweli, hajasema uongo, baraka za Mungu anazikosa katika kufanya biashara. Nafaidika 200,000 na ni 200,000, hajadanganya. Mtume anasema anakosewa baraka za Mungu zinapunguka. Vipi sasa mwenye anafanya biashara anadanganya watu, anasema uongo? Huo ndo ashadu, ndugu zangu Waislamu. Ayah sulu bil halfi, manake ni ule mtu ambaye anafikia katika nini? Katika kiapo, wallahi. Sawa, rawaju silati, sawa, hii bidhaa yangu, uimara wa bidhaa yangu, sawa, lakinahu sababu fi naqsi albaraka. Na hichi ni kitu kingine. Allahu akbar. Rawaju sil'a, Sheikh Jafar, mtu anafanya biashara, wallahi hizi simu ni kalite Sheikh, iPhone wallahi, uliza ndo zenyewe zimetoka kwa kuwapa, japo iwe ni kalite kweli, unazikosa baraka za Allah katika biashara yako. Kuapa hapa, kwa sababu Allah anajua kuna wakati itafikia utatoa kiapo cha uongo, iko hapo wallahi wallahi, kuna wakati utatereza na vya uongo, unataka upambie ile biashara. Ndio maana Uislamu katahadhari na kuapa hapa pindi tunapofanya biashara. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'arana ala man zalamana, وانصرنا اللهم على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.